Kwa jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Nimetangaza kuwa safari hii mafunzo ya mgambo jeshi la akiba itafanyika hapa Itumba, ambazo tuna fursa nyingi kwa ajira. Manake sio kwamba lazima ukae ofisini. Kuna ajira nyingi ambazo tunahitaji. Kuna usimamizi wa mitihani, ufanyaji operation mbalimbali, kulinda maeneo mbalimbali na nini. Lakini hata kule kufanya kazi tu ukawa na sifa ya kuwa na mgambo, ni rahisi kuajiriwa. Wengi vijana wanakuja kwangu wakiniomba kazi, tunaomba kazi kwa sekta binafsi kama wakandarasi wa China, sijui na nini. Lakini kumbe hii hana hali hiyo ya utayari wa kufanya kazi. Sasa mimi natafuta mazingira kwamba wawe na utayari wa kufanya kazi, yani wawe wazalendo kupitia jeshi la akiba, ambapo kule watapata fursa kupata mafunzo ya kijeshi, lakini pia mafunzo ya kimaadili na kadhalika, ambayo pia yatakuwa mwanzo wa kuwasaidia wao kupata ajira. Tunazo fikra nyingi za ajira kwa ajili ya vijana na hasa hawa wanaopitia mgambo. Tunazo shughuli nyingi, tuna operation mbalimbali kama vile kujenga vyoo wilayani kote na hata kuchukua adhabu kwa wale ambao wanakataa na kukaidi agizo hilo la ujenzi wa vyoo bora. Kituo hichi cha Itumba ni kituo, lakini nimechagua kwa madhumuni kabisa kwamba ni rahisi kufikika. Kituo cha mafunzo ya jeshi la akiba kikifanyika hapa Itumba, watu wa Mlale wanaweza wakaja wakafika kwa wakati, lakini pia watu wa Isongole wako karibu wanafika, na vijiji vya jirani kama Yezebwe, hata Mbebe wanaweza kafika. Mtu yeyote ambaye amedhamiria kufanya jambo anaweza akalifanya. Lakini tu niseme hii ni fursa kwa vijana. Nimeleta hapa kwa makusudi mazima, nikiona mapungufu tuliyokuwa nayo. Vijana wamekuwa legelege sana. Hata ukiwaambia tuna mikutano, mkutano unaanza saa 8, hawawahi kwa wakati. Wanafika saa 10, saa 11, wakati mtu unamaliza mkutano wao ndio wanafika. Vijana hawafiki kwenye shughuli za maendeleo asubuhi. Mtu shughuli anaanza saa 5. Saa 5 huwezi kuzalisha kitu. Ikifika saa 8, saa 9 najua kali umeshachoka, unarudi kupumzika. Kwa hiyo utapata mafunzo mengi. Kwa hiyo na waalika vijana wote, hata kama wana uwezo kwa muda huu wa mafunzo miezi mitatu wakatoka sehemu fulani kuja hapa ili wapate hayo mafunzo na kuja kurudi, itakuwa ni vema zaidi kama wana maeneo ya kukaa. Kwa hiyo haizuii kijana yoyote wa Ileje kujiunga na mafunzo haya ya jeshi la akiba.
Mimi kwa jina naitwa Itika Pwere, mkazi wa kitongoji cha Longosi. Ajenda muhimu ni kuhusiana na vijana wetu kwamba mgambo ni sehemu ya ajira, mgambo pia ni sehemu ambayo inakupa mtu ukakamavu, kwa sababu mgambo hiyo hiyo baadaye mtu unapata ajira kwa makampuni wilayani hapa halmashauri unapata ajira. Kwa kutokana na hili, vijana na wasihi tushikamane, tuingie kwenye mgambo, tufuzu ili tuendelee kujenga taifa. Swala ni kwa vijana ambao wanawazia kutoroka mgambo, kitu ambacho kinarudisha maendeleo nyuma. Kwanza, kukimbia mgambo au kutoroka unakaribisha adui nyuma. Mgambo siku za nyuma tulikimbia mgambo, unaweza ukatoka kata ya Itumba unaenda kukimbia Undali.
Kwa jina mimi ni Petro Msukwa, mkazi wa kijiji cha Itumba. Mimi nimecheza mgambo mwaka 2005. Kwa hiyo nimeona umuhimu wa mgambo ni mzuri kwa sababu kwanza nina cheti, naweza nikaajiriwa na makampuni ya binafsi.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Mwaipaja, ni mkazi wa Mpemba. Hizi habari nimezipata, habari za kanyaga mgambo. Ndugu zangu vijana, ninaomba kwamba hili swala ni swala la muhimu sana. Kwanza linakupa ukakamavu, vile vile kwa ajili ya kupambana na hali yoyote itakayojitokeza. Kwa hiyo naombeni, tumesikia hisia kwamba kuna watu ambao wanataka kuondoka, utafikiri kama wanataka kuua, kumbe hilo swala ni kwa ajili ya kuhimiza sisi kwamba ili tuweze kuwa wakakamavu, swala lolote linaweza likatokea, tuweze kujihami vipi, kwa sababu hata silaha wengine tunaziogopa, tutajifunza huko. Kwa hiyo naombeni kwamba ndugu zangu, sehemu zingine wamekanyaga, tumeona mafanikio yao. Wengine utakuta hawana kazi yoyote wala ajira yoyote, unaweza ukapata hata kwenda kusimamia mitihani, kusimamia vitu vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo hapo ni fursa, hapo ndio nafasi ya kupata. Kwa hiyo naombeni kama Kama kumpongeza huyu mkuu wa wilaya na viongozi wote katika sehemu hii kwamba wamehamasisha kwamba watu wawepo.
Kwa jina naitwa Neema Godwin Pwele, nimetokea kijiji cha Enzebwe. Nimekuja hapa Itumba kwa ajili ya kushiriki mafunzo ya mgambo ambayo tunafanyia katika uwanja wa Steven Kibona ya kupata cheti cha mgambo ambacho hata nikienda sehemu yoyote ile kina uwezo wa kunitambulisha. Alafu pili, naweza nikapata kazi sehemu yoyote ile kupitia cheti cha mgambo.
Mimi naitwa Ana Peter, nimetokea kijiji cha Enzebwe. Nimekuja Itumba kushiriki mgambo.
Kwa jina naitwa Oswald Mwampamba, ni mkazi wa hapa Itumba mjini. Jambo moja, nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutuletea mafunzo ya mgambo, tunampongeza kwa hilo.
Majina naitwa Grey Christian Mkumbwa. Kuna baadhi ya vijana ambao wana hofu ya kwenda kushiriki mafunzo, wanataka kukimbia, kuondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine kwa ajili ya mgambo. Mimi nawashauri vijana wenzangu ambao wako kama mimi, tukusanyike pamoja, tushiriki mafunzo, tukamilike, tuwe vijana shupavu, tuweze kutumikia taifa letu tukiwa na mafunzo ya mgambo. Kitu kingine, mimi binafsi nikiwa tayari nishahitimu mafunzo ya mgambo, nikiwa na tayari na cheti, kuna fursa zingine zikatokea serikalini zikahitaji nipate cheti cha mgambo, nikaa sina, siwezi kupata kazi yoyote au fursa yoyote hivi serikalini au sehemu yoyote bila cheti cha mgambo.
Pata bila cheti.
Kwa hiyo inafaa niwe na cheti kwanza ndo niweze kupata kazi.